Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku inayokujia kila usiku na mimi Pastor Myamba, na naenda kufanya maombi, lakini kabla ya kufanya maombi naomba nisome katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Tutasoma ule mstari wa kwanza tu. Maandiko yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Maneno haya ni Mungu alisema na Ibrahim akiwa katika ndoto, anamwambia usiogope, usiogope Ibrahim, mimi ni ngao yako, lakini mimi ni thawabu kubwa sana. Kwa hiyo usiogope. Na mimi jioni ya leo, usiku wa leo, nataka nikwambie usiogope. Ninajua naongea na mtu mmoja ambaye anapitia hali mbaya ambayo inamtia hofu. Nataka nikwambie kitu kimoja, usiogope. Yamkini usiku wako umekuwaga mgumu kila siku. Yamkini kuna jambo umekutana nalo kazini au kwenye biashara yako ambalo linakupa hofu. Nataka nikwambie usiogope. Yamkini umepata taarifa ambazo zinaweza kutatanisha katika afya yako. Ninalo jambo moja, usiogope, kwa sababu tunayemwabudu ni Alfa na Omega. Tunayemwabudu ni mwanzo na mwisho. Yeye ni kila kitu ndani ya maisha yetu. Hakuna lililo gumu la kumshinda yeye. Nasema usiogope. Siku moja kuna mtu mmoja akashuhudia akasema, toka nimekuwa nikifuatilia ibada za madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, roho za mateso zimeniachilia tu, ninajiona niko huru. Sasa nataka nikwambie, aliye ndani yetu na tunayemwabudu mahali hapa ni mkuu kuliko matatizo unayoyapitia. Usiogope mateso unayoyapitia, usiogope. Hili ni neno ambalo linakuja kwako. Kuna mtu mmoja ninaongea naye kama vile mtu amnyosheavyo vidole, ninakuongea na wewe, usiogope unalopitia, usiogope. Upako unaotufunika mahali hapa ni mkubwa kuliko changamoto unazozipitia. Hivyo usiogope. Mungu wetu ni mkuu sana, yeye ndio thawabu yetu kubwa sana. Hatutaogopa wakati wa hari, hatutaogopa wakati wa masika, hatutaogopa wakati wa mafuriko, hatutaogopa wakati wa dhoruba. Tutatembea kama washindi, hatutaogopa. Na mimi nasema usiogope katika hali unayoipitia. Mwamini Bwana, atafanya njia mahali pasipo na njia. Kama aliweza kugawa bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, isitoshe unaolipitia atagawa tu katikati, utapita. Usiogope, mwamini Bwana. Maandiko yanasema yote atakayeliitia jina lake hata tahayarika. Liitie jina la Yesu usiku wa leo, hakika hautaaibika, hautatahayarika. Na hii inaenda kudhihirika kwako usiku wa leo. Naenda kuomba maombi mafupi lakini yenye nguvu ya kwenda kukufungua na kuweka huru. Yamkini mapepo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Wapo watu ambao ndani yao hofu imeingia ya mauti. Kuna hofu ya mauti ndani, anaogopa, anaona kama yeye si wa kumaliza mwaka huu. Nasema huu mwaka utamaliza, na nakuhakikishia hautakufa, bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Utawaona watoto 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 wako, hata kizazi cha nne huko utakiona. Kwa sababu gani? Bwana ni ngome yako, Bwana ni mwamba wako, ni mwamba imara, ni kivuli chako, ni jabali lako. Usiogope mabaya atakapokuja, usiogope, kwa sababu yeye atakushindia. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni wakati wowote, atakushindia tu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye ni mwaminifu sana. Katika changamoto zetu atatuonyeshea njia itupasayo kuienenda, atatufundisha, jicho lake litaenda pamoja nasi. Ametuchora kwenye kitanga cha mikono yake, sisi ni wake. Tujapopita katika maji mengi, na kuhakikishia hatutagharikishwa. Tujapopita katika moto, mwali wa moto hautateketeza. Hiyo ni asema yeye Bwana wa majeshi, na nakuhakikishia hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako usiku wa leo. Nataka niombe na utamshuhudia Mungu Akikutoa, mimi sijajua unapitia kwenye changamoto gani. Ninajua kuna mtu anapitia kwenye changamoto mbaya sana usiku wa leo. Ninajua yamkini kuna mtu yuko kwenye mawazo, kwenye dimbwi la mawazo, ni msongo wa mawazo, anaona hivi maisha mbona kama hayaendi. Nasema hivi, usiogope. Ni baada tu ya maombi haya utaona wingu jipya, atmosphere mpya ndani ya maisha yako. Utaona jambo jipya. Sikia, anointing, upako ukija ndani ya maisha yako lazima upindue pindue meza za uharibifu. Haiwezekani upako ukaja ndani ya maisha yako ukakuacha eti vile vile ulivyokuwa. Haiwezekani. Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki kama alivyo. Hakuna aliyekutana na uwepo wa Bwana akabaki na hadithi ile ile ya awali. Kuna jambo jipya, kuna hadithi mpya, kuna wazo jipya linaenda kuzaliwa usiku wa leo, na nakuhakikishia yote yaliyokaa mbele yako kama silaha ya mateso yanaenda kuanguka leo, na utahakikisha ya kwamba Mungu amefungua maisha yako. Nataka niende niombe sasa. Ninapoenda kukabidhi kwa Mungu, napoenda kulala, ulinzi wako, napoenda kukabidhi kwa Mungu, napoenda kulala, amani yako na vyote unavyovistahili uvipokee usiku wa leo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, watoto wako wanapoenda kulala usiku wa leo, ninakuja mbele zako kama mtumishi wako, nabii wako, kuhani, katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, nikiwakabidhi watoto wako mikononi mwako, ulinzi wako Mungu aliye hai, amani yako Jehova ikapata kudhihirika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako, watoto wako yamkini wanapitia changamoto. Yupo mtoto wako anayepitia changamoto, moyo wake una simanzi, ndani yake anaona hakuna tumaini jipya, amepoteza mwelekeo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa urejesho. Ninaita urejesho wa vyote vilivyopotea ndani ya maisha ya watoto wako. Ninaita urejesho wa kila kilichoibiwa, afya iliyoibiwa, ninaita urejesho sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita urejesho wa afya. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mifupa yako ipokee afya kwa jina la Yesu. Ipokee uzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, viungo vyako vya mwili vipokee afya, vipokee uzima kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima kwenye damu yako, natamka uzima kwenye moyo wako, natamka uzima kwenye ini lako, natamka uzima kwenye figo zako, natamka uzima kwenye mifupa yako, natamka uzima kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima ulio dhahiri sasa kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mapandikizi ya nguvu za giza katika afya yako, mapepo yaliyopandikiza uharibifu ndani ya maisha yako, yaliyopandikiza giza, magonjwa, maumivu, kata tamaa ndani ya maisha yako, ninang'oa kwa jina la Yesu mapandikizi yale ya nguvu za giza kuanzia sasa, ninayasambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ewe roho wa mauti unayemuongelesha mtoto wa Mungu huyo anayenisikia wakati huu, wewe roho wa mauti, toweka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Toka ndani ya maisha haya, enyi mapepo ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kuanzia sasa. Hamna mamlaka ya kuleta mauti, hamna mamlaka ya kuleta hofu, hamna mamlaka ya kukamata maisha haya. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza kufunguliwa kwako. Hautakuwa na mauti ndani yako katika jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Umri wako utakamilishwa hata ukauone uzee mtimilifu. Hakika hakutakuwa na uharibifu wao wote ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni neno la kinabii dhidi ya maisha yako. Pokea neno hilo, pokea uzima wako, pokea amani yako, pokea ushindi wako, pokea afya kwenye mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakusema asante kwa ajili ya maisha ya ndugu anayenisikia wakati huu. Ninaenda kinyume na roho za mateso kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mateso ya ndoa, iwe ni mateso ya afya, iwe ni mateso ya aina yeyote, imradi ni roho za mateso kwa jina la Yesu. Hofu, wasiwasi na mashaka, roho ya hofu ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Roho ya mateso ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mateso mwisho kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume Sasa na roho za miunganiko katika ulimwengu wa roho, miunganiko ya kichawi kupitia ndoto, kwa jina la Yesu ninakutenga na ndoto mbaya, ninakutenga na mapepo yanayokuunganisha katika ndoto kuleta uharibifu katika jina la Yesu. Ninakutenga kuanzia leo, hautatembea kwenye ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa maana connection ya mapepo yanayopitia kwenye ndoto mwisho kuanzia leo ndani ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Baba, ninauliza milango iliyo wazi kwa jina la Yesu. Yamkini mtoto wako huyu ametembea siku nzima ya leo hajafanikiwa, hajaona mlango ulio wazi. Ameona mlango ulio wazi lakini haukuwa ule ambao umeukusudia. Baba, katika jina la Yesu ninatamka milango iliyo wazi, the open doors, katika jina la Yesu Kristo. Milango na iwe wazi, milango ya baraka. Ninaita fedha kwako, ninaita mafanikio kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na roho ya umaskini, ninaenda kinyume na roho ya madeni, naenda kinyume na roho zote za uharibifu kwa jina la Yesu. Ninaita milango iliyo wazi, fedha zikujilie kwa jina la Yesu. Aliyeshika utajiri wako akakujilie kwa jina la Yesu. Walioshika fedha, uvumba, manemane kukuletea vifuani mwako, ikiwa wamezuiliwa, mapepo yamezuia, ninayang'oa mapepo yale kwa jina la Yesu. Ninafungua milango katika ulimwengu wa roho, ile milango iliyo wazi kuleta baraka kwako, ile milango iliyo wazi kuleta utajiri kwako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema utajiri wa mataifa utakuasilia, nami nauliza utajiri wa mataifa kukuasilia kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa kwa muda mrefu, usiku wa leo ninatamka milango ile kufunguliwa kwa jina la Yesu. Utatoka kwa amani, utatoka kwa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na kitu chochote kitakachozuia baraka kukujilia kwa namna iwayo yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Ninamtenga mtoto wako huyu na roho zote chafu za kifamilia, matambiko ya kifamilia, mizimu ya kifamilia, uharibifu wao wote ya ukoo, mizimu ya ukoo ninaing'oa sasa kwa jina la Yesu. Ninakutenga na mizimu ya ukoo, ninakutenga na mapepo ya familia, ninakutenga na roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutenga nazo magonjwa ya kurithi, mapepo yanayotembea kwenye familia, ninakutenga nayo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema kukufuata. Uharibifu wao wowote ndani ya maisha yako ninakutenga nao katika jina la Yesu. Ninakutenga na laana za ukoo, ninakutenga na madhabahu za ukoo, ninakutenga na uharibifu wa ukoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kuwa huru katika jina la Yesu, na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Chochote kilichoshikilia usiku wako leo ninaking'oa na kukuweka huru kuanzia sasa. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni huru na utatembea kwenye uhuru, na usiku wa leo utakuwa wa uhuru katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uhuru wako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na kutakia usiku mzuri, usiku mwema. Ulale kama mtoto mchanga kabisa kwa amani yote. Na unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713842123 ama 0744982517 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Tuonane kesho asubuhi katika ibada yetu nzuri ya Anza Siku na Bwana. Amen. Mungu akubariki.